Sana kama kawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekuja Bahari Beach na nia ya kuja huku nataka nizungumze na DUDUBAYA, mwanamuziki ambaye amefanya makubwa. Unafahamu ngoma ya Mwanangu Una Nidhamu ambayo ilitoka miaka ya zamani, ambayo iliwafanya wazazi wetu kuweza kukubali mziki wa Bongo Flava. So ana mastori mengi sana maisha na kuwashika mikono baadhi ya wanamuziki. Nyuma ya kamera anaitwa Rafael. Kana mimi sasa kuweza kufahamu kila kitu ambacho amekifanya DUDUBAYA na kuelekea tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 kwenye show ya Wachonga, DUDUBAYA naye ndani. Na kama nilivyokuambia kwamba leo niko na kaka mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wengi wanamfahamu kama DUDUBAYA, mmoja kati ya wasanii ambao ameinua kizazi hiki, lakini pia kwenye kiwanda cha Bongo Flava ana mchango mkubwa sana. Utakumbuka DUDUBAYA goma lake lilikuwa linaitwa Mwanangu Una Nidhamu, nyimbo ambayo iliwaibua wazazi na kuona kweli mziki huu si wa uuni. Bana, kwanza ongera sana kakaangu, nimefika Bahari Beach, jinsi mapokezi umetupa wadogo zako nikafurahi. Mambo vipi?
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wote.
Gabi, karibu. Yes.
Bana DUDUBAYA, kwanza natamani kufahamu siku yako leo imeanzaje? Tangia asubuhi mpaka muda huu tunakutana, umenipigia simu, umenipokelea simu yangu, ambia mdogo wangu njoo, na nimefika Bahari Beach kwa ajili ya kupiga story na wewe.
Ya, unajua this is my hood, lakini mlivyonipigia simu kwamba tunakuja mnataka interview na mimi, kwao nikajiandaa na ndio mmenikuta tayari, niko tayari kwa sababu naheshimu media. Sababu nyinyi naweza nikasema ni manko zangu. Kwa hiyo mwandishi wa habari anapokupigia simu kuna jambo anataka nini, you have to respect, you understand. Na ndio maana nasema tena karibu sana Bahari Beach.
Asante sana. Na wakati wote ambao nimekufuatilia DUDUBAYA, umekuwa ni mmoja kati ya wasanii wakali sana. Tuanzie kwenye nyimbo ya Mwanangu Una Nidhamu kwanza. Wakati unaandika ulikuwa unafikiria nini? Na kipindi kile tunafahamu wazazi wengi walikuwa wanafahamu kwamba mziki wa Bongo Flava ni kama mtoto wako akiingia huko kama kaingia kwenye dimbwi la wauni wakubwa sana.
Ya, na ni kweli bongo, yani tusiongelee Bongo Flava, tuongelee tulikuwa tunaita Love Time. Ndio maana namshukuru sana Joyce Mwavile. Unamjua Joyce Mwavile, mkurugenzi wa ITV na Radio One, yule mama yule. Na kuheshimu sana mama Joyce Mwavile, na ni mmoja wa watu walionishika mkono na mimi mpaka nikajulikana kipindi hicho Tanzania. Kuna Radio Tanzania na Radio One na Radio Free Africa. Kwa hiyo muziki wetu ulikuwa unaitwa Love Time, lakini mashairi yalikuwa yale yenye kwa kasi. Lakini siwezi kujisifia kwamba kama unavyotaka kunisifia kwamba mwanangu una nidhamu ndio ilibadilisha game. Pia lazima nimsifie Professor J kwa sababu na ile nyimbo Chemsha Bongo kama Java, hizo ndio zilibadilisha game. Kwa ndio watu wazima wakajua kwamba kumbe muziki una message. Muziki wetu sisi ulikuwa upigwi Jumatatu mpaka Jumamosi. Ilikuwa inapigwa reggae, bolingo, muziki wa Marekani wa wapi. Lakini ilivyokuja mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, na Professor J akatoa. Professor J Chemsha Bongo hakuwa peke yake, ilikuwa ni kundi Hadi Blasters, yes.
Bongo. Blasters.
Kwa hiyo ndo zikabadilisha game na kuonekana kwamba tunaimba nyimbo zenye message. Hiyo ni mwaka 2000. Kwa hiyo zilitoka wakati mmoja. Kwa hiyo ndo baada ya hapo ndo zikaja East Africa TV, zikaja radio zingine, ndo tukabadilisha game ikaanza kuitwa Bongo Flava. So umeelewa sasa? Na naweza nikampa maua yake pia DJ Steve B ambaye ni marehemu, alikuwa East Africa, baadaye akahamia Clouds. Na yeye alishiriki kwenye kuita muziki wetu Bongo Flava, lakini mwanzo ilikuwa inaitwa Love Time. Ndio maana Radio One walikuwa na kipindi Abubakar Sadiki ndio alikuwa na kipindi kinaitwa Love Time, ilikuwa ni Jumapili saa 12 mpaka saa 1. Baada ya hapo ngoma hazipigwi tena mpaka Jumapili.
Noma sana.
Professor J.
Godfrey Tumaini, DUDUBAYA, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umekaa kwenye chati kubwa za Bongo Flava kwa muda mrefu. Ni kitu gani special ambacho ulikuwa nacho ambacho labda sasa hivi watu wanasema labda DUDUBAYA akapumzika au kaacha au DUDUBAYA yuko wapi?
Mimi ninachojisifia ni kwamba hakuna msanii, nakwambia Gabi, leo kupitia Global TV ambaye kashika mkono wasanii wengi kuliko mtu yoyote. Hata Sugu hajawahi kushika wasanii hivi. Sugu alimshika labda mkono Fandesele, Mimi nakwambia tu kweli, nimeshika. Ndio maana umeona juzi Afande Sele amefanya nini? Ame appreciate. Afande Sele alikuwa ni shanta. Unajua maana ya shanta?
Mpiga debe.
Wa taxi, yani mpiga debe sio wa daladala. Yani shanta ni mpiga debe wa taxi pale Luna Morogoro. Baadaye tumekutana, nikamwambia una kipaji. Ndio mimi mtu wa kwanza kumpeleka Tushikamane pale studio kwa Askofu Mkude. Unajua pale alipo mwili wa Albert Mangwair ulipolala pale kabla hajaenda kuzikwa. Pale ni chuo kinaitwa Tushikamane Vocation Training Center. Mimi nimesoma pale miaka mingi. Ndio tulipokutana kina Mangwea. Na ndio kulikuwa na studio na producer na expert. Mtu wa kwanza kuonyesha Afande Sele hii ndio studio ni mimi. Na ndio maana huwaga napenda Afande Sele, huwaga na appreciate.
Na nimeona Afande Sele kwenye peji ya Madee ameandika na kuappreciate hichi ambacho nakisema. Namna ambavyo ulimfuata, namna ambavyo ukamshika mkono kumpeleka studio ilikuwaje?
Aliingia studio na tukarekodi ngoma, lakini miaka hiyo sasa ilikuwa ni miaka ambayo vyombo vya habari sio vingi, vichache.
Vichache.
Kwa hiyo na wakati huo mimi nasoma chuo. Hapo mimi niko chuo, hiyo ni mwaka 97. Umeelewa? 97. Lakini Afande Sele waga na appreciate na Simba Afande Sele unajua, lakini nimewashika wasanii wengi sana mkono kwa sababu, na ndio maana unaona sasa hivi wimbi la wasanii wasema hakuna mtu mwenye roho nzuri kama DUDUBAYA. Si unaona? Kina Soggy Doggy Anter, kina nakwambia hakuna mtu mwenye roho nzuri kama yule. Ushanielewa? Mimi na roho nzuri kweli. Ushanielewa? Nimefanya, Mwenyezi Mungu atanilipa. Na siku hata nikifa wasanii watakuja kubusu kaburi langu.
Sawa. Natamani kufahamu au natamani kuwafahamishe baadhi ya watu labda ambao hawafahamu. Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wasanii mwenye lebo kubwa sana ya muziki hapa nchini Tanzania, Daskendo. Nini kilitokea mpaka ukaamua kuivunja lebo yako ambapo ndani kulikuwa na kina Dogo Hamidu kwa maana ya kina Nyandu, lakini pia kulikuwa na kina Piggy Black na wengine wengi? Kwa nini uliamua kuvunja lebo yako?
Lebo unaposemea Gabi, lebo ni kwamba kama Wasafi kwa Diamond kwamba una saini mkataba, yeye anachukua 80% au 20%. Mimi sikuwahi kuwa na lebo ya kumsainisha msanii. Yaani ilikuwa wewe Gabi unaimba, najua una kipaji, nampigia Master J simu, nampigia P Funk simu, udogo ana kipaji, alafu unanyanyuka. Kwa hiyo Daskendo ilikuwa sio lebo ya mkataba. Sio, umeelewa sasa wewe?
Kama ulikuwa unasaidia
Nilikuwa nasaidia in good way. Sijawahi kuwa na lebo kwamba msanii una saini hapa, ukipiga show mimi nachukua asilimia kadhaa, wewe asilimia kadhaa, kama hizi lebo unazozisikia. Mimi nilikuwa nafanya for love kwa sababu nakumbuka ni Mwenyezi Mungu alinipa kipaji nikatoka. Kwa nini nisikuwatoe na wengine? Kwa sijawahi kuwa na lebo, nitoe kwenye list ya wenye lebo.
watu wenye lebo.
Kwa Daskendo baadaye nikaibadilisha ikawa Mambas Entertainment. Umeelewa? Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Sasa hivi ndio Mambas 24. Na sasa hivi naishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imesajiliwa ni kampuni ya Godfrey Tumaini William chini ya Mwana FA. We love, we live you, man.
Noma sana bwana, nipo na Konki au sio bwana, anaitwa DUDUBAYA, mmoja kati ya wanamuziki ambao wamefanya makubwa kwenye taifa la Tanzania na bado anafanya makubwa. Tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 Mlimani City pale, wakongwe mnakutana, wanasema wachonga 30 au sio bwana. Ni namna gani wewe umejipanga? Watu wengi wana kiu ya kumuona DUDUBAYA kwenye stage kubwa anafanya makubwa. Umejipanga?
Nakwambia hivi, Gabi mwenyewe umenikuta, umekuja hapa nyumbani. Hakuna siku nimeipania kama tarehe 10 mwezi wa 7, sababu Dar es Salaam mara ya mwisho kupiga show ilikuwa 2019 Wasafi Festival, viwanja vya Posta Kitonya, mnakumbuka? Kwa hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho. Ninachokisema hapa, mamambo yote, majenzi yote, nitakachokifanya pale hamtasahau maisha.
Fanya nini?
Gabi. Gabi, nitakachokifanya pale, nitakachokifanya Madi mwenyewe atajuta.
Kwa nini amekualika?
Kwa nini Madi amenialika? Utajuta Madi ali. Nitakachokifanya pale, kwa sababu mimi huwaga niko backstage, lakini MC akisema tu sasa anakuja DUDUBAYA, Gabi, si unajuaga wewe ni shahidi. Ukumbi wote unanyanyuka kama ni uwanja una alafu na nitakachokifanya pale.
Unanyanyuka.
Namshukuru sana Madi na management yote, sitawaangusha na Watanzania nataka kuonyesha maadui zangu wote, mtajuta siku hiyo.
Una maadui tena? Ni wakina nani hao?
Si wanaonibaniaga, unajua kuna watu wanasemaga usimpe show huyu ni chizi, usimpe show huyu ni mlevi. Gabi, wamekuja nyumbani hapo, sijakupokea vizuri tu.
Nimekuta uko fiti na umenipokea vizuri, mkarimu na ni mtu wa watu.
Ya, na katika maisha Gabi, nikufundishe na vijana wengine wote, ukiwa mtu wa haki na ukweli, utasingiziwa wewe ni chizi, utasingiziwa hivi kama alivyosingiziwa kina Tupac akiwa kina Nso. I don't care all that, lakini mimi naishi maisha yangu, na nyinyi waandishi wa habari wote mnanipenda na mjawahi kuniita kwenye interview tukaenda nje ya muda. Uongo kweli? Sasa huyu atakuwaje chizi kama amepanga saa 5, saa 5 mko kwenye interview? Huyo ni chizi gani?
Hivi ushawahi kukutana na comment mbalimbali za baadhi ya marafiki zako? Labda wanasema ukiwa na ukaribu bwana na DUDUBAYA, siku ukitoa siri yako na ukizingua siku moja DUDUBAYA anakuchana. Hii haijawahi kutoa kwenye reli au washikaji kukukataa? Sasa naona ukikaa na Dudu muda wowote kinaweza kukanuka.
Hiyo kuna wengi wanaogopaga kwa sababu wanajua kwamba mimi nimenyoka na sitaacha kunyoka, sababu Mwenyezi Mungu amenyoka. Kwa hiyo ukizingua,
Tunazinguana.
kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo comment ziko hivyo mpaka sasa hivi wananiita AI.
Kwa nini?
Sinajua vitu vingi vya watu.
Huwezi kuviacha, lazima uviseme. Kwa nini usivikaushie?
Alafu Gabi, mimi nikitaka ni kumind lazima nikunywee.
Basi utakuwa muoga sana. Unajua kwa nini mtu muoga anataka kwanza atoe nishai, ndio yeye akishakula vitu vyake, sasa ile basi itakuwa inaongea pombe.
Ndio maana nasemaga yule anaongea mlevi sio mlevi. Kale keupe wanakasingizia tu. Yaani mimi nakuchana live. Kwa sababu Gabi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna jeshi inaenda vitani bila stimu. Unaona mimi napokaa hapo pale ni kambi ya jeshi NDC pale. Na pale NDC maana yake ni National Defense College. Yaani wanajeshi wote Afrika si nini wanakuja kusoma chuo. Na mazoezi wanapita hapa, wanakuja beach hapa kunyumbani kwangu. Kwa mimi ninapofanya mazoezi nafanya na wanajeshi. Sio, umeelewa leo sasa? Kwa hiyo mimi hata ukinikuta nimekaa hapa, ndio maana angalia combat.
Ila Dudu la mikwala.
Kwa hiyo hakuna mtu unaweza ukaenda vitani bila stimu. Ndio maana huwaga kuna pombe za jeshi, kuna chakula cha jeshini. Kwa mimi sometimes unavyoona nimekunywa. Alafu P-Funk juzi kati nilikuwa naongea naye, mimi sinywi pombe za stress. Gabi, nimeumwa toka 2021. Uongo kweli? Mpaka nimeenda India. Nimerudi. Sasa hivi ninapokunywa Gabi na Global TV watu wote na celebrate kwamba nimeenda nimerudi salama. Kwa hiyo nafurahia, sinywi pombe za stress. Lakini kuna wasanii wamepotea kwenye game mpaka wanakunywa sungura. Kwa mimi sio kama wale. Na ndio maana unakuta mimi nyumbani pombe zimejaa hivi.
Kuna message nikutana naye, DUDUBAYA itakuwa sio bure tu, kuna mtu nyuma ndio anampa kichwa huyu. Hawezi akawa anasema vile.
Amna, kwanza nimshukuru sana mzee wangu Jakaya Mrisho Kikwete. Is my father. Nimshukuru sana Godwin Boniface Mwamposa. Is my father. Wengine nitakutajia siku nyingine.
Noma sana, noma sana. Hivi ili mtu awe mshikaji wako, rafiki yako ambaye mnaelewana, mnafurahi, mna toast pamoja, mna bang pamoja, anatakiwa awe na tabia gani?
Uwe mtu mkweli, alafu nimekaa na we Gabi, huyu hayupo unaanza kumsema, yani hapo hapo sitaki, kwa sababu ukimsema huyu mimi nikikupa mgongo pia utanisema. Kwa hiyo sitaki unafiki.
Nikisema DUDUBAYA ni mtu ambaye kanyoka, nitakuwa niko sawa?
Yes. Yeah.
Na umenyoka na nini?
Yes. Nimenyoka kwa sababu Mwenyezi Mungu alishanifundisha ni haki na ukweli.
Alafu upendo, amani na furaha ndo Mwenyezi Mungu, ndo Baba, Mwana, Mtakatifu. Ndo maana ile konki master ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo siishi fake life. Ndio maana hata kama Mr. Pimbi kalikuwa kanaongea, sio analelewa na Mwamposa, anaongea nini, sio nini nini. Ni watu ambao wanaishi fake life Gabi. Anasema DUDUBAYA hana gari, lakini
Mimi nimekuwa shahidi, nimeona eneo ambao unakaa, eneo kubwa, au sema swimming, au sema ukitoka hapo unaingia baharini, ukitaka kuoga maji ya chumvi unaoga maji ya chumvi, ukitaka kuoga maji fresh unaoga maji fresh. Maisha yako, washikaji zako, ndugu zako wanafaidika nayo vipi?
Mimi kwenye ukoo sina ndugu, na nimeshaongea mara nyingi sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye kawatendea mema kama ndugu zangu wa upande wa baba na mama, lakini I wonder why they hate me. Nenda hata Kisesa, nilikuwa najenga nyumba ilikomea kwenye rent. I'm telling you kabisa Gabi, kwenye rent. Wakaanza kuroga, wakaanza kuroga mpaka nyumba ikakomea kwenye rent. Ndugu zangu kabisa upande wa baba na mama. So sina ndugu. Ndugu yangu aliyebaki dunia baada ya babangu kufariki ni mamangu mzazi. Na ndio maana mimi kila Ijumaa huwa namtumia pesa mamangu mzazi. Uliona hata juzi nimetoa 500,000 pale. Kila Ijumaa mamangu ni Muislamu. Kwa kila Ijumaa lazima nimtumie mamangu pesa. Sababu ya Mtume Muhammad, kwa sababu mamangu ni Muislamu. So kwenye maisha hakuna mtu mbaya kama ndugu. Waliuza maeneo yote pale Kisesa, lakini wanasingizia DUDUBAYA, mamaka anakaa nyumba haina umeme, sijui hivi na hivi na hivi. Inanichukiza. Mimi nimeumwa toka 2020, niko nyumbani kwa mamangu, ilikuwa 2023 mpaka mwisho wa mwaka ndo nakuja 2024 ndo nafika hapa Bahari Beach. Lakini ndugu alikuwa anasherehekea kabisa kwamba ni wale au kesho. Sasa unaweza ukapenda watu kama hao wakati mimi siwezi kuwafanyia ubaya Gabi. Kwa mimi ndugu yangu aliyebaki duniani ni mamangu mzazi na watoto wangu. Na mtoto wangu ukizingua pia nakupitia kama upepo. Mimi nakwambia Gabi. Kwa hiyo ukitaka kukaa na mimi, angalia kama ndugu mmenitenga toka 2021 nimeenda India. Kuna ndugu kabisa hata anashindwa kupiga simu pole, kwa sababu kachukia kwa nini alienda India kutibiwa, maana yake alitaka nifie hapa. Tumeelewa Gabi? Nakwambia vitu kwa kutoka moyoni. Kwa hiyo kwenye maisha I don't give a damn. Na fly hata Fid Q jana tumekesha hapa, wasanii kibao wanakuja, backup ya Mwana FA, AY, Mwamposa, Jakaya Mrisho Kikwete na Maudi Kibugu. Wewe ndio siendelee kukutajia.
Nimefurahi sana leo, nimefurahi kwa sababu nipo na kakangu na naongea vitu vizuri na unafungua kwa sababu najua niko na mdogo wangu au mdogo wako nipo hapa. Na tamani kufahamu DUDUBAYA, najifahamu tangia zamani, mimi nakufuatilia na kujua kwa
Kwa mfano Mwanza tuko wasanii wangapi?
Wengi.
Sitaki kuwataja, unawajua. Lakini kwa nini Fid Q yuko Bennett na mimi? Kwa nini wasanii wengine wa Mwanza unakuwa snitch, hata umpigi bla zako simu kwamba pole? Lakini Fid Q hata jana tumekesha wote. Hata viti vya studio pale nilikuwa nataka, kuna viti vya saluni vile. Umeona vitu Fid Q nakwambia nataka viti vya saluni kwa sababu Mamba 24 inaanza very soon. Vitu wana viko Mbweni kwa sababu viti vya Fid Q anakaa Mbweni. Kaambia shilingi ngapi? Akaniambia kiti kimoja milioni 1. Akavileta Fid Q hapa. Kwa nini tunaishi hivyo? Ndio maana AY, Mwana FA, Fid Q, Dully Sykes easy.
Na kwa nini hao washikaji zako unawataja sana? Ni washikaji wa namna gani?
No, kwa sababu tumeishi miaka mingi na sija hata hapa ni Sogi hata ni mind kwa sababu sijamtaja. Soggy Doggy Anter. Soggy Doggy Anter, Professor J is Maudi. Yeah, man. Kwa hiyo hawa hapa ni wanangu na Rayvanny wamenizingatia sana wakati naumwa.
Rayvanny ni mtu wa namna gani? Na wakati kipindi kile unamsupport Diamond kwa asilimia kubwa, ulikuwa naye karibu sana, lakini pia ulipiga naye collab ambayo ilikuwa la moto sana na watu wanaitegemea siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 kukuona pale. Na je, utakuja na Rayvanny? Lakini nataka tujue tabia za Rayvanny ukiwa kama kaka yake zikoje?
Rayvanny ni mtu ambaye ni simple guy na sio mwongeaji sana, alafu ni comedian. Yaani mkikaa na Rayvanny lazima mcheke. Kama mnasafiri na Costa kwenye show, mkikaa na Rayvanny lazima mcheke. Kama mimi lazima mcheke. Kwa hiyo Ananiheshimu sana, ananikubali sana. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo Rayvanny yuko hivyo, sio mtu wa mbwembwe. Na ndio maana mimi nachukizwa sana na vitu ambavyo vinaendelea hapa Tanzania. Unasema eti kuna big three. Big three huwezi ukamtoa Rayvanny. Bana anapiga makolabo na Wahindi kule wapi kule international sio na nini. Tuongee tu ukweli.
Big 3 wakiwa na maana wanamtaja Diamond, wanamtaja Alikiba, wanamtaja Harmonize.
Alikiba na Yes. Sasa kwa nini usimweke Rayvanny? Kama kweli tuko fair.
Kwenye hiyo Big 3 ambayo inatajwa, unadhani Rayvanny anachukua nafasi ya nani katika hao watatu?
Rayvanny ni mwandishi bora kabisa. Alafu ni mwimbaji ana melody za hatari. Kwa hiyo wanamuonea kutomweka kwenye big 3 au big 4 au big 5. Shana, mimi naongea tu kweli. Mimi naujua muziki vizuri. Shanaelewa. Kwa hiyo lazima Rayvanny agee maua yake. Na Rayvanny anakujaga nyumbani hapa mara kibao. Yaani many times Rayvanny anakuja hapa kunisalimia. Pia kaa kunaendeleaje? Shanaelewa vizuri, lakini simsifii kwamba ni mkali, lakini Rayvanny ni mwandishi bora, ni mwimbaji bora, live band anapiga bora. You get my point?
Konki, wewe ni mtu mmoja ambaye huwa unapenda kuweka ukweli mbele kuliko kitu chochote, na mtu akileta uongo uongo waga unaepukana naye kabisa. Natamani kukusikia leo vitu mlivyovifanya nyinyi wasanii ambao mmechonga barabara na vitu ambavyo mmevifanya wasanii ambao walikuja baadaye, kwa maana kizazi hiki ambacho kipo sasa hivi kwenye industry. Kuna kitu ambacho nyinyi mjakifanya au wanakifanya
Swali zuri ni kwamba niliwaaddress wasanii wa hip hop. Nikamwambia game sasa hivi haiko kwenye radio, iko kwenye Global TV. Uongo kweli? Iko kwenye Instagram, TikTok, Facebook na vitu kama hivyo. Nikaambia Lady Jaydee akitoa wimbo wote msupport, Afande Sele akitoa wimbo wote msupport. Na ndio kinachofanyika sasa hivi. Ni mimi ndio niliwaambia kwamba wana hip hop is your time. Sababu sasa hivi Watanzania hawataki hizi nyimbo za wabanapua. Ndio maana wanasikiliza nyimbo za zamani. Zunguka sehemu zote unasikia nyimbo za zamani. Nikamwambia mna rekodi nyimbo. Wewe Songa una nyimbo 100. Sijui nani ana nyimbo 100. Lakini mmekaa sehemu hampushi. Muziki unahitaji promotion. Kwa sasa hivi Fidiko ukatoa nyimbo wote tuna support. Yaani tuna post. Lady Jaydee katoa bonge la ngoma. Lakini unakuta watu wanakutana Lady Jaydee ni hagi kubwa tu hivi. Why don't you post nyimbo ya nani ya Lady Jaydee? Katoa nyimbo ya Afande Sele, kwa nini usipost? Katoa nyimbo sijui nani, kwa nini usipost? Kwa hiyo wasanii wa zamani wanapofeli wanakaa vijiweni, ni kulewa, kunywa mapombe yale masungula, alafu mtu ana nyimbo 3000. Mimi kuna msanii nishamsikiaga sana ujua Magic F anasema ana nyimbo 3000. Ipi ambayo imetoka? Na ndio maana unaniona mimi kila saa Instagram, TikTok. Nani sasa hivi kateka mtandao? Sio mimi. Kwa hiyo lazima waukatae utumwa. Global TV ipo. Use them, push mziki wako, tia ngoma kwenye YouTube, waambie watu kwenye YouTube kuna 1 2 3, watu watakuja na hilo utatengeneza. Kwa wasanii wa zamani wanachofeli ni hapo, ila sasa hivi wameshaelewa, ndio maana uwaga wanakuja sana huko. Yaani hapa wasanii Gabi, unaweza ukaondoka ukashangaa wasanii wananifuata, sababu tayari ushajua huyu jamaa. Na ndio maana maadui zangu kwenye muziki waliokuwa wanawabania wasanii wanatumika show sijui nini na nini, walikuwa wananiogopa, wanajua huyu ana akili, akiwashika masikio wasanii tumeisha. Lakini nao wasanii wote wako na mimi.
kuelekea tarehe 10? Hebu sema neno wasanii wengine wanakusikiliza kupitia Global TV hapa.
Show ya tarehe 10 mwezi wa 7, kila msanii jipange vizuri, tufanye tukio kwa sababu ni tukio kubwa. Tumheshimishe Madiali, tufanye tukio, tuonyeshe show kweli, yaani tupige show kweli. Na Watanzania naomba tu mjae pale Mlimani City na wasanii tu tupige bonge la show, ili tuionyeshe kwamba ulikuwa unanyimwa show, ulikuwa unabaniwa, nyimbo zao wapigi. Is our time tuionyesha dunia kwamba sisi ndo wenye muziki. Shanaelewa. Alafu baada hapo Madiali show isiishie Mlimani City, twende hadi mikoani.
Tunamaliza. Unajua mwanadamu anaweza akapitia mazuri wakati mwingi sana, na kuna wakati anapitia changamoto kwa maana ya mapito.
Mapito yako makubwa ni yapi?
Gabi hapa nikianza kuhadisia hapa, yani mimi na mapito mengi sana. Yani mziki kwanza umenitesa sana.
Umekutesaje?
Kubaniwa, kwa sababu unakuta promoter anakutaka Marekani, afu watu wanapiga simu wanasema usimpe show huyo, yule ni chizi, atakuja kuwapiga. Unapata show Ulaya, watu we Gabi, unaweza hata Global TV wanaweza kaandaa show, wanaambiwa msimpe show huyo. Unajua mpaka sasa hivi wana mind Madee, kwa nini Madee kanipa show ya tarehe 10?
Niambie.
Na Madee kasema wani mind, ila kakaangu lazima uwepo.
Honki.
Kwa hiyo mimi nimekosa riziki nyingi sana kwenye muziki, na ndio maana sipendi mtoto wangu awe mwanamuziki, kwa sababu muziki ni mateso. Ushanielewa vizuri. Gabi, nikwambie kitu kimoja. Mimi nimesoma Nairobi, nimefanya muziki Kenya. Ulishawahi kusikia hata nimekamatwa na jeshi la polisi? Uganda ulishawahi kusikia? Burundi, Rwanda, Kongo. Nimeenda Addis Ababa, ulishawahi kusikia nimezalisha bendera Tanzania? Nimeenda Ulaya nchi kibao. Nimezunguka kote. Ushanielewa? Kwa nini sijai kuizalisha bendera? Lakini mtu kabisa wanakaa kabisa kundi, usimpe shauri, yule ni chizi, yule ni mlevi. Mlevi gani Gabi?
Mtu ashaye kuambia kabisa kwamba DUDUBAYA ni chizi?
Na wasikiaga, si wanaambiaga mapromota, wananiambia mapromota wanarudi. Baadaye mapromota wakinichukua wananiambia kwamba fulani na fulani
Kwa hiyo Madee akasema DUDUBAYA hawezi kukosa. Wafanye vyovyote lakini Dudu lazima awepo.
lazima awepo, kwa sababu demand ya watu wengi walimsumbua sana Madee, yani kwa maana ya mashabiki. Kwa message nyingi awambia kwa nini DUDUBAYA kuwepo. Unajua hata ile siku wanazindua ilikuwa Serena Hotel wapi?
Ilikuwa Hayati.
Hayati. Kwa watu wengi wakasema mbona DUDUBAYA yupo? Kwa Watanzania walivyonipenda, mamambas, majenzi wakasema kwa nini huyu hayupo? Kwa Madee ndio tukakutana kwenye baa ya AY. Ndio Madee akaniambia blaza lazima uwepo. Kwa hiyo kwenye maisha mfano tu mtu anasema huu ni mlevi, huu ni mkorofi. Mimi nishashiriki fiesta zote many years. Gabi nafikiri hata bado hujawa mtangazaji.
Kabla sija, lakini nilikuwa shabiki mkubwa hizo. Nianza kuja kwenye Summer Jam.
Yes. Kwa nini sijawahi kufanya vurugu show yoyote ya fiesta? Napiga show, ulishanilipa mimi natimiza wajibu. Wasafi Festival 2018 mimi ndo nilikuwa kiongozi. Ushanielewa? Mimi ndo nilikuwa kiongozi na uzinduzi ulianzia Mtwara. Sasa huyo kiongozi gani wa msafara alafu mlevi alafu mkorofi, inakuingia akilini? Kwa hiyo tunaita this is music politics. Yaani mtu anakusingizia tu ubaya, lakini walishafanya miaka mingi kunivalisha au kunivalisha vazi la mkorofi la mlevi, lakini sasa hivi wanachema. Kwa mfano Gabi, nikwambie kitu kupitia Global TV, mimi wanaposema mimi ni mlevi, hata machawo nao watu mavu, Gabi, mimi sio mlevi. Toka 2020 mimi nishatoka kwenye maisha ya ulevi, sio? Unanielewa ninavyokuambia? Kwa hiyo mimi nakunywaga siku 5 Bahari Beach yote hii. Hata Gabi nikisema kesho sinywi pombe, nakwambia kesho kweli sinywi. Hata uniwekee crate pale. Pombe nilikuwa nakunywa zamani asubuhi mpaka kesho asubuhi, lakini toka 2020, no, toka Mikocheni 2017 18, nenda Mikocheni hii kule kwa kina Country Boy, mi pombe nakunywa wiki tena zile non stop na kesha, alafu baada hapo napumzika miezi mitatu, na ndio maana unaona afya yangu, sio? Unaelewa? Bahari Beach yote wanajua, baa zote, mahoteli yote haya yote wajua, yule jamaa anakunywa pombe siku 5, alafu baada hapo anapumzika miezi mitatu. Hapo ni maji, mazoezi na nini, na ndio unaona niko fit. Lakini unakuta jitu kwenye mtandao anasema mlevi yule, mlevi. Sio unaelewa? Sio unaelewa Gabi ninachokwambia?
Nakuelewa kaka.
Na kunywaga pombe 1 week non stop.
Na mapumziko makubwa.
Yes. Hiyo non stop mpaka asubuhi. Wasanii wote wanajua. Bahari Beach, baa zote hapa, mahoteli yote wanajua. Alafu baada hapo napumzika miezi mitatu. Utanihitaji mimi mlevi?
Akapela fulani mbili tatu hivi za ngoma ambazo zishawahi kuwachanganya Watanzania.
Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Tikisa shori wa kweli, tikisa manzi wa kweli, cheka kidogo nione wako mwanya, ai, ukitabasamu shori napata hamu, ai, tingisha kidogo nione wako mwanya, ai, kamate mabega, huyo mshike kiuno, huyo mlambe kiuno, huyo mlambe unya, huyo uje, uje, Tarehe 10 mwezi wa 7 tukutane Mlimani City.
Bana, ni bonge moja la interview na mkali wa misimu yote anaitwa DUDUBAYA. Umesikia makubwa ambayo ameyazungumza hapo. Big up my brother kwa time yako. Dudu
Moja sana, big up Global TV, we live your life man.
Mwamba.
We live it man, putting.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.